Asante sana. Sasa mzee wangu, nataka nizungumze na wewe. Hizi jezi zinamaanisha wewe ni shabiki wa Coastal Union, si ndio?
Mimi ni mwanachama na ni mshabiki na mhamasishaji wa Coastal Union.
Samahani, unaweza kunivulia kofia kwanza tuongee uzuri kabisa. Asante sana, asante sana. Eh bwana, jina lako nani?
Mimi jina langu maarufu Ushanga Mrisho.
Ushanga Mrisho ni shabiki na mwanachama klabu ya Coastal Union. Imezaliwa mwaka 1948, si ndivyo? Ubingwa mwaka 1988, si ndivyo?
Ndivyo.
Sasa mpo nafasi ya 13. Tunaizungumza Coastal yako hapa sasa. Naomba tubaki kwenye Coast tu, usiniambie mambo mengine. Coast nafasi ya 13. Kwa utaratibu wa msimamo wa mwaka huu, timu 4 zinashuka ligi daraja la kwanza moja moja. Timu mbili zinacheza playoff mtoano. Na maanisha mpaka saizi Coast na Namungo na Gwambina wanagombania hizo nafasi mbili. Nini kimekuwa shida kwa Coast msimu huu mpaka mchezo wa 21 huu wanapumulia mashine?
Sawa sawa. Hiyo imetokea tatizo katika safu ya wachezaji wetu. Kwanza tumetengeza timu kwa muda wa miaka 4, kuanzia kupanda mpaka timu wakati ikaingia Premier. Kwa hiyo sasa hivi timu yetu imeshuka kutokana na kwamba tumeuza wachezaji wetu tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo mpaka kukava ile nafasi wale vijana inakuwa ni matatizo, bado hawajajenga mazoeo katika kuzoeana competition. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza timu mpya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vijana bado hawajakuwa na uzoefu wa kuelewana. Sababu tumetoa wachezaji ambao wazuri zaidi ya wachezaji watano. Kwa hiyo tuna mapungufu sana katika safu yetu ya timu yetu.
Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto, Ame, golikipa Masudi, Dani Ayubu Lianga, hao wote walikuwa key players kwenye Coast ya msimu uliopita. Coast ambayo ilitetemesha watu wengi sana hapa katika jiji la Tanga. Wameondoka, lakini wachezaji walioingia wanaonekana hawana quality ama ubora wa wale walioondoka. Sasa sio ndo safari ya Coastal kurudi daraja la kwanza hii?
Oh, sawa sawa. Sababu Coast ina watu makini ikiongozwa na kiongozi wetu Mguto. Kwa hiyo Coast mpaka sasa hivi tunajipanga na bado hizo mbio za kuanguka bado ni ndogo sana. Uwezo wetu mkubwa, tunafanya na kila juhudi na uongozi unakaa imara, tunahakikisha tunabaki daraja.
Mnasema mnabaki na Coast yenu. Nataka uniambie sasa, yani kwa nafasi iliyopo Coast sawa na nafasi mtapigania kushuka daraja, mtabaki na ligi kuu. Coastal Union, maamuzi ya kuwauza wachezaji watano kwa msimu uliopita ilikuwa ni maamuzi ya uongozi, makocha ama watu wa Coast mliridhia muwauze tu ili mbaki mwanze upya kama mlivyoanza msimu huu?
Sawa sawa bwana mwandishi wa habari, mtangazaji, umezungumza swala zuri sana.
Ilikuwa maridhaa yenu kweli Tanga?
Sawa sawa, unajua mpira sasa hivi, mpira ni pesa na mpira ni maisha. Leo mchezaji hana kitu anachotegemea zaidi ni mpira, hana maisha anachotegemea ni mpira. Kwa hiyo kama mchezaji yeye maisha yamekuja na yeye anatazama maisha, unamwachia, sababu huwezi kumkataza kwamba yeye asiende kwenda kutafuta maisha. Sababu kwamba mtu anapokwenda kwenye timu nyingine anatafuta maendeleo na kujiwekea maisha yake baadaye. Sababu mpira leo mtu atapokuwa mpira umekwisha, hana maisha mazuri, itakuwa ni tabu. Na ile pia tumetoa vile changamoto ili kuwavutia watu wengine waone kwamba sisi Coast tunafunza vijana na mtu akipata nafasi sisi tunatoa ili kuendeleza vijana ajira yao.
Hii ni African Sports. Coast inasemekana ni rangi ya Simba, African Sports ni rangi ya Yanga. Mlijigawanya kwenye malaika wawili. Coast ni Simba kweli? Mna ubini wa DNA na Simba?
Hilo swala si kweli. Kweli tulikuwa Simba ni maswaiba zetu.
Mlikuwa bado?
Ilikuwa mwanzo.
Mmevunja lini? Mliita watu, mliitisha wana lini mkasema hivi tumevunja undugu na Simba?
Sawa sawa. Na udugu ule tulipofanya pia hatukuwahusisha wanachama wala viongozi wala mashabiki. Umeelewa?
Wewe jeuri ya kusema sio Simba umeijuaje wewe kama kushirikishwa?
Kuna mwaka usiukumbuki kidogo umetoka, tulikwenda kwenye kombe la Ufuma. Na lile kombe la Ufuma lilitayarisha hayati Mwalimu Nyerere. Tukacheza Arusha, Simba tukamfunga. Simba wakakataa. Tukajarudia tena Dar es Salaam. Ndani Dar es Salaam tukamfunga, ambao ni shamba la bibi. Tukamfunga. Matokeo yake baadhi ya viongozi na katika mashabiki walikwenda kulala pale kuona hawa ndugu zetu mpira umekwisha dakika 90 tu, kwenda kulala pale waliweza kufukuzwa. Kwa hiyo pale ndio uhusiano ulipokufa.
Kwa hiyo safari hii manake leo Simba na Coast hawana urafiki wowote.
Hatuna urafiki kabisa.
Ndio maana mkawanyima Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sisi Bakari Nondo Mwamnyeto hatukumnyima. Umeelewa? Sababu tuliwaambia watoto wetu, nyinyi mnatafuta maisha. Kama kuna mtu yuko Simba au yuko Yanga, wacheni uyanga wenu, wacheni usimba wenu, tizameni maisha. Maisha. Kwa hiyo mnapopata maisha basi, kwa hiyo angalia kwenye pesa ni wapi. Kwa hiyo vijana tulieleza watafute maisha. Na Yanga walikuja, baada ya Yanga walikuja tulitizama maslahi. Kwa hiyo tukatizama maslahi ya kijana wetu na tukatizama maslahi yetu. Kwa hiyo Yanga tulipoambia walituweza kutuwezesha katika maslahi ya klabu. Kwa hiyo tukaona sisi tunatizama maslahi, hatutazami timu.
Sasa swali la mwisho, swali dume.
Shida ni nini kwa ujumla ya mpira wa Tanga? Miongoni mwa mikoa yenye historia kubwa ya maendeleo ya mpira wa Tanzania, utataja Morogoro, utataja Mwanza, utataja Dar es Salaam, hutoacha kuitaja Tanga. Tanga inaonekana kimpira imedrop sana. Ligi kuu ya timu moja tu, tena ligi kuu timu yenyewe ilibaki kwa mtia maji tia maji kwa nguvu inaonekana ya wanasiasa na mambo mengineyo. Shida ya mkoa wa Tanga kwenye mchezo wa mpira ni nini?
Sawa sawa ndugu mtangazaji, umezungumza swala zuri sana. Kitu kilichochangia mwaka 88 African Sports Coastal Union alikuwa ni timu dume na zinatetemesha katika Tanzania. Mpaka Coastal Union ikachukua ubingwa wa bara, African Sports kupanda ikachukua ubingwa wa Jamhuri ambao ubingwa wa Muungano. Timu tatu zinatoka Tanzania bara, tatu zinatoka Zanzibar. Kwa hiyo African Sports iliweza kuwa bingwa wa Jamhuri. Tatizo kilichoangusha timu zetu za Tanga, tatizo ni uchumi. Sababu leo masponsa wengi au wadhamini wengi wanatizama timu ya Simba na Yanga sababu ndio public ya washabiki wengi. Kwa hiyo wanatizama biashara zao zitoke wapi. Lakini kidogo walipokuja ndugu zetu Azam na Vodacom, kweli wameweza kutuwezesha katika swala la mpira. Kweli kidogo twashukuru sasa hivi mpira unaweza kunyanyuka kwa mkoa wa Tanga. Na kuna swala moja ambalo alilizungumza Mheshimiwa Abbas Tarimba kwamba alisema sports pesa ambao wale watu wa kudhamini mpira, makampuni ya kamari nao waingie wadhamini timu ambazo za ligi kuu nyingine. Kwa kweli yule bwana nimemunga mkono, na inachoangusha tatizo ni uchumi, ndio kilichoangusha timu zetu za Tanga, hakuna jingine.
Bana, kinachoangusha mpira wa Tanga sio kingine, ni fweza, mtonyo, chapaa na maneno yote yanazungumzwa. Lakini mimi huyu ni mtu wa mwisho, huyu ni mtu wa mwisho naongea na mtu wa mwisho. Huyu ni shabiki wa Coastal, alikuwa anazungumza naye na ni mwanachama, si ndio? Bwana, leo mnatoka mtoki?
Sawa sawa.
Coastal na Yanga leo mnatoka?
Mechi ya leo kusema kweli ni ngumu sana.
Ngumu ngumu kwa nini?
Ugumu kwa pande zote mbili. Nikija kwa timu yangu ya Coastal Union, sisi sasa hivi ni kwamba tuko katika danger zone, ambao katika zile timu sita sisi tuko kama katika timu ambazo zile mbili kushuka kwa mwisho. Kwa hiyo ni lazima piga ua, garagaza, afe mtu, apone mtu. Muhimu pointi ni muhimu. Na Yanga nao, sababu Yanga nao wanapigania mbinu katika mbio za ubingwa. Mpaka sasa hivi Yanga wanafukuziwa na timu ya Simba. Na Yanga mpaka sasa hivi draw zimewakosti sana. Kwa hiyo naye Yanga pia mechi anataka apate nini? Ushindi ili ajihakikishie nafasi ya ubingwa. Kwa kweli mechi leo ni ngumu kwa pande zote mbili, zina tension.
Mechi ya leo ni ngumu sana, amepata kuzungumza mambo mengi, lakini nataka nikwambie jana kulitokea furumai kubwa sana katika uwanja wa Mkwakwani baada ya kuonekana watu wa Coast wanataka kuingia kwenye uwanja kufanyia mambo, kutembelea uwanja wao wa nyumbani, lakini watu wa Yanga waligoma na kusema watu wa Yanga wanafanya mazoezi, hivyo sio muda kuingia. Kulitokea furumai kidogo. Haya ni mambo. Bwana kiongozi, wewe ndio mtu wa mwisho kusema neno lolote katika ile eneo. Nataka jina lako wale nyumbani unajua unaongea ni nani?
Naitwa Imamu Shemako ya wa Coast.
Klabu, mshabiki wa klabu gani? Bwana wewe umesema kazi yako ni nini vile?
Ni kuzuia, hakuna mtu anaweza kuzuia uhalo na mkono. Anaweza kuzuia uhalo na mkono. Anayeweza kuzuia uhalo na mkono.
Maana yako ni nini katika msemo huo kwenye mchezo wa leo jioni?
Maana yangu ni Yanga tunampiga goli 2.
Shabiki wa klabu ya Coastal amefunga mjadala kusema kwamba jioni ya leo Yanga mnapasuliwa goli 2-0. Sio maneno yangu, ni maneno ya shabiki wa Coastal Union. Hii ni Bona TV, mimi ni Isike Fred kutoka Tanga Kunani, barabara ya 13 kwa 14, Ngamia ni kati, karibu na sokoni kabisa. Unafikiri na la kusema lingine? Basi ni kwamba hivi niko ndani ya Msuli, tunazungumza na wanamichezo. Saa 10 nitakuwa kwenye uwanja wa Benja, uwanja wa Mkwakwani. Nyuma ya kamera ipo kameramani bora wa kizazi hichi cha TikTok, na maanisha ni BMGs. Mtembelee TikTok kama BMGs, utapata kufurahi na kujua vitu vingi, lakini tembelea kwenye kurasa za Bona TV. Mimi ni Isike Freddy, Eric Kapitano, ciao.